Ni kutamatika katika uwanja wa Meja Jenerali JKT na Young Africans sare ya bila kufungana. Baraka, habari yako?
Salama kabisa. Namshukuru Mungu kufika jioni salama na kutoka uwanjani salama.
Ndio, pole kwa matokeo.
Asante. Ni matokeo ya mpira na huu ni mpira. Siku zote watu wa mpira lazima tuelewe kwamba mpira una matokeo yake. Una kufungwa, kushinda na kusuluhu. Pale unapokutana na matokeo ya kushinda basi unafurahi. Unapokutana na matokeo ya kumfunga mtu unafurahi. Si umeelewa? Unapokutana na matokeo ya kufungwa basi unaumia. Si umeelewa? Unapokutana na matokeo ya suluhu basi pia kuna muda unajisikia vibaya, ndo kama ambavyo tunajisikia sisi wana Yanga. Lakini mimi naweza nikasema kwamba huu ni mpira. Sawa? Lakini kiukweli kabisa bodi ya ligi kuna namna wanashindwa kusema la ukweli kuitendea haki Young Africans.
Kwa nini Baraka?
Tunashuhudia kila siku marefa wakiwa wanasumbua katika mechi ya Yanga. Wanapoteza viwango kwenye mechi ya Yanga. Wanacheza chini ya kiwango kwenye mechi ya Yanga. Wanachezesha chini ya viwango. Iko kitu kinatuuma sisi kama washabiki, sisi kama wapenzi wa mpira tunaumia. Tumeliongelea hili sana. Lakini leo nimeshangaa mpaka Arajiga. Arajiga tunamwamini, Afrika inakuamini. Lakini leo hii pia umekuwa moja ya watu ambao wanajaribu kuikwamisha Young Africans. Si umeelewa? Yaani inaonekana kimfano kama Lesman wa mchezo wa leo. Muda wote rafiki yangu. Yaani tunacheza si faul, anaweka faul kwa upande wa pili. Si umeelewa? Ni kweli mpinzani wetu alikuwa bora. Ni kweli mpinzani wetu alijitoa ndani ya dakika 90, walipambana kweli na hata man of the match alideserve kuwa mchezaji wao. Yaani kimpira walipambana kweli kuna Young Africans. Lakini kuna namna tunaona kabisa mechi zetu, kuna namna tunaziona zina uwalakini mwingi sana. Mechi ya leo Young Africans imekuwa timu ambayo inacheza kwa energy kubwa sana.
Kwa Yanga mnafanywa fitna.
Fitna ndani na nje ya uwanja. Kuanzia marefa. Simba kuna vitu wanavifanya katika viwanja tunavyochezea sisi. Iko kitu kinatuuma sana. Lakini mimi nasemaje? Atacheza, lakini kuna siku nitakutana naye mimi. Na mechi itakuwa ya kwangu, ambapo hatoweza kutia mguu kwenye iko kiwanja wala kufanya chochote. Si umeelewa? Kitamtokea puani. Na nitamuonesha sawa kwamba mimi ndio bingwa wa mashindano haya. Mimi ndio bingwa wa msimu huu. Si umeelewa? Wanajaribu kupambana sana nje ya uwanja kuhakikisha wanamzuia Yanga. Lakini mimi nasemaje? Yanga atabaki kuwa bingwa na Yanga atabaki kuwa timu bora hapa Tanzania na kwenye ligi yetu ya NBC na CRDB.
Leo umeangusha mechi alama mbili hapa.
Ya, nimeangusha alama mbili, nimebaki na alama moja. Kiukweli sio jambo zuri katika race za ubingwa.
Mwalimu bado mpya.
Mwalimu wetu ameanza kwa staili fani ya tofauti. Inaweza ikawa ni kwa staili sio nzuri kwake, alitegemea apate ushindi lakini amecheza na JKT. Kama kujua JKT ni timu mara nyingi ambayo tukucheza nayo, huwa inakuwa na mechi ngumu sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaliona kwamba pengine limetumiza sisi wana Yanga, sawa, lakini haliwezi kutupotezea focus kwa sababu bado mechi zipo nyingi sana. Nafurahi kuona ligi ya msimu huu ya moto.
Ligi ya moto.
Ligi ya msimu huu naona ya moto. Ya moto ndani ya uwanja, lakini hata nje ya uwanja kuna vitu vingi sana vinachangia kufanya ligi hiyo ya moto. Sisi tunafurahi sababu watu wa mpira tunafurahi kuona ligi ikiwa na amsha kama hivi.
Watu wanauliza ule mchango wa Chasambi bado unaendelea?
Mchango wa Chasambi utaendelea kama kawaida. Endapo leo ningepatikana goli basi tungemchangia Chasambi. Lakini kwa sababu leo hatujafanikiwa kufunga, na hiyo ndo alichokuwa anakipambania ndugu zetu. Mashallah, katika habari ya nje ya uwanja wako vizuri. Yaani wakiwa wamezamiria lao nje ya uwanja lazima litimie.
Kwa mantiki hiyo unasema mtani wako anacheza mechi zako.
Anazicheza na hatuacha kucheza. Akiacha tu kucheza mimi natangaza ubingwa na mechi na pointi 10 kabla. Yaani akiacha kucheza mechi zangu nitatangaza ubingwa bado mechi 10. Lakini hivyo ili aendelee kuona napambana, basi inabidi aendelee kucheza mechi zangu.
Prince Dube siku hii leo anaanzishwa lakini anamaliza bila ya on target hata moja.
Kiukweli Prince Dube tunamtetea, tunajaribu kumkingia kifua, lakini kiukweli Prince Dube kuna namna anatudisappoint sana wana Yanga. Kwa sababu striker kwenye mechi ngumu kama hizi unahitaji unapopata nafasi ya kuamua unaamua. Sawa? Mechi kama hizi huwezi kupata nafasi 4 5, hapana. Unapata nafasi moja tu. Basi nafasi unaoipata unatakiwa ufanye maamuzi. Lakini unapata nafasi hiyo hiyo moja na bado unachezea. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kiukweli uongozi wetu wa Young Africans tunawaamini upo vizuri na unaona karibu kila kinachoendelea. Basi mimi naona katika upande wa striker wajaribu kutuangalizia katika dirisha kubwa tupate striker ambaye ataweza kutufanyia vizuri na kutusaidia. Kiukweli sio sawa. Mimi nimeshangaa leo kuona hadi wanajeshi wanashiriki hujuma za nje ya uwanja. Kweli wanajeshi wanashiriki hujuma za nje ya uwanja, inatutia inatusononesha, tunaumia. Si umeelewa?
Yaani uwanja wa Meja Isamuhyo uwanja wa heshima sana, lakini unatiwa doa kwa kugeuka kilinge cha kichawi. Ndio wanamruhusu vipi watu waje wafanye malogi humu ndani, maulozi humu ndani? Uwanja tunauheshimu, lakini unavyoendelea wanaushusha thamani yake.
Kwa hiyo Isamuhyo imevamiwa.
Isamuhyo umevamiwa, uwanja wa Isamuhyo umevamiwa, kila mtu anaona kabisa uwanja, vinavyotokea ndani ya uwanja wa Isamuhyo sio vitu vya kawaida. Si umeelewa? Yanga sio kushindwa kuchukua alama tatu ndani ya uwanja huu. Kwa unaona kabisa kuna vitu vinatokea ndani ya huu uwanja. Wanajeshi mpo wapi? Mnatulinda sisi, mnashindwa kulinda uwanja. Uwanja unashindwa kulinda jamani. Kweli mpaka makao wanafanikiwa kuingia na kwenda kufanya mambo ya kwao humo. Wachezaji wangu leo wamekuwa kama wamefungwa mawe kwenye miguu.
Yanga haijacheza kama inavyocheza.
Yanga haichezi hivi inavyocheza.
Musa Achia imeshindwa kucheza kwao.
Hakuna mtu ambaye haijui Young Africans inavyocheza na namna ilivyocheza leo, hapana. Kweli tumekutana na mpinzani ambaye kaamua kung'ata meno, lakini hata sisi tukiwa kwenye ubora wetu, tukiwa tuko vizuri, hata ung'ate meno vipi huwezi kutoka kwenye mikono yetu.
JKT wanasema uwezo wenu ulikuwa mdogo leo.
Hapana, JKT ana uwezo wa kusema uwezo wangu mdogo, hata siku moja hana uwezo huo abadani.
Umepita kwenye peji zao.
Nimepita kwenye pedi zao na namjua msemaji wao yule, CEO wao ni mtu wa kuongea ongea siku zote negative about Yanga, lakini sisi tunajaribu kuvipokea na kuamini kwamba pengine anatafuta kula tu. Kula yake kaichagua kwa upande wa wanajeshi, basi endelee kula huku. Si umeelewa? Lakini mimi nimegundua kwamba Young Africans tunashambuliwa sana. Tunashambuliwa sana Young Africans. Tunashambuliwa kwa kweli.
Mbio za ubingwa zimekaaje hivi sasa?
Mbio za ubingwa zitaendelea kuwa mbio za ubingwa. Mbio za ubingwa hazijaniathiri kitu. Young Africans nitaendelea kuwa juu, nitabaki kuwa bingwa, nitaendelea kuchukua kombe la NBC mpaka watakaposema basi. Si umeelewa? Sijaona, hizi ni ups and down ndogo ndogo ambazo ni kawaida katika michezo.
Wanasema Chama mechi ngumu haziwezi.
Mechi ngumu haziwezi Clatous Chota Chama. Sio kweli, kwa sababu ameweza kucheza mechi ngumu kibao tuko upande wa pili kule na ameweza kufanya vitu. Mimi naweza nikasema ni siku mbaya tu kazini kwa upande wa leo kwa kikosi chetu chote kizima cha Young Africans, lakini naweza nikasema pia niwapongeze wachezaji wangu, niupongeze technical bench yangu na nimtie moyo kocha wangu. Mwanzo mgumu sio kushindwa kusonga mbele. Ameanza vibaya, ameanza kwa uzito, kwa ukakasi, lakini mimi naamini namuona mbali na atatupeleka vizuri kwenye kikosi chetu.
JKT walikuwa bora maeneo gani zaidi kwa jicho lao?
Walikuwa bora sana katika eneo lao ya kulinda. Walikuwa vizuri sana kwenye eneo la kulinda, walikuwa na discipline kubwa ya kulinda. Hawakutaka kabisa mtu yoyote yule aweze kufanya nini? Aweze kuchukua nafasi ya kupiga, aweze kuchukua nafasi ya kutushambulia. Kwa hiyo waliweza kufanikiwa kucheza kwa discipline na kumheshimu Young Africans. Kama ulioangalia, walikuwa wanacheza vizuri katika zoni yao ya nyuma, walikuwa hawataki kuruhusu mtu yoyote apige mpira golini. Wamejitahidi, lakini pia wamejitahidi kucheza very compact game, yani kwamba walikuwa wanafikana sana na Young Africans na wachezaji wakubwa siku zote, wachezaji wenye quality kubwa, wachezaji wenye gharama kubwa huwa hawapendi mipira ya namna hiyo. Kwa hiyo kivyovyote watacheza kwa kupoteza confidence. Kiuhalisia unaona walikuwa hawataki kugusana nao kwa sababu wao walikuwa wanafika sana. Wachezaji wakubwa hawana sifa ya kucheza kwa kufikiwa sana.
Ndio. Mtani wako kesho anaondoka dimbani.
Anaondoka anacheza nani kesho?
Kesho anacheza na nani hawa? Tanzania Prison.
Tanzania Prison. Mimi namtakia kila laheri. Mimi siwezi kumtakia vibaya kwa sababu mimi namuombea ashinde ili pointi zangu tatu aje anipe mwenyewe kwa mikono yake. Mahaba yake ni mazito sana kwangu. Hawezi kuniacha mimi chini hiyo nafasi ya pili. Atanirudisha mwenyewe pale juu. Kwa hiyo naamini kabisa atanirudisha kwa mahaba yake, kwa mapenzi yake na kwa udambu udambu wote. Atafanya kila anachojua kunirudisha mimi. Na nakwambia hivi mwandishi, tarehe 8 Simba atanichukua, atanitandikia kitanda, atanipandisha kitandani na atanipa mzigo mwenyewe.
Shukrani sana Baraka.
Asante sana.